Katika siku za karibuni kumekuwa na maneno ambayo yamezunguka miongoni mwa wanachama na hata miongoni mwa wadau wa soka nchini kwamba katika klabu yetu ya Simba kumekuwa na sintofahamu au kutokuelewana katika utendaji wa kazi kati ya uongozi ulioko madarakani ambao ni kamati ya utendaji pamoja na wadhamini ambao ni walezi, ambao ni wadhamini, ambao ni wenye mali, ambao ni custodians wa klabu ya Simba. Sasa hili limekuwa kidogo linatusumbua katika utekelezaji wa majukumu yetu, lakini nipende tu niwataarifu, niwajuze wanachama wa klabu ya Simba kwamba tumekuwa na kikao na tumekuwa na vikao vya mara kwa mara, na hata jana tulikuwa na kikao cha mwisho pamoja na wadhamini wetu kujaribu kuangalia tunafanya nini katika kuendeleza klabu yetu ya Simba, na katika kuwadhihirishia basi wanachama na wapenzi wa soka nchini kwamba sisi tunafanya kazi kwa wakati mmoja. Leo hii nimekuja na mwakilishi wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba, mzee wetu Mzee Hamisi Kiomoni. Nadhani baada ya mimi kuyazungumza haya nitampisha au nitampa nafasi mzee wetu aweze naye kuzungumza machache kwa wanachama wetu wa klabu ya Simba.
Sasa sisi tunasema huu ndio mwanzo, tutawategemea sana wao kwamba wanapokuwa na jambo tunakaa pamoja, tunayamaliza kama tulivyofanya jana, tunayamaliza kwa pamoja, kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa na maneno mengi, wanazungumza wadhamini nini, kitu gani nini. System ni system bwana, ikishapangwa hata kwenye vyama vya siasa vina wadhamini na hawawadharau wadhamini wao, wanawaheshimu. Na inapokuja swala gumu, hao ndio watu wa kusawazisha mambo. Katiba yetu original katiba mimi naizungumzia, hizi katiba nyingine zimefuata baadaye, lakini original katiba ya uanzishaji wa klabu ya Sunderland imezungumzia kitu gani wadhamini, na ndio walezi wa klabu, ndio wenye mali zao.